Safi kabisa bana, mambo vipi? Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri hapa nchini Kenya. Tafadhali kile ambacho nakuomba niweze kuandamana nami hadi mwisho. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kuondoka hapa nchini kuelekea India kuweza kuhudhuria mikutano ambayo aliweza kualikwa. Ziara ya Bwana Odinga kuelekea India inakuja kipindi ambapo muungano wa Azimio wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa pamoja na Jeremiah Kioni na wale viongozi wengine ambao Raila Odinga aliweza kupea jukumu waweze kujadili masuala kama vile kufunguliwa kwa sava, gharama ya maisha, vyama viheshimiwe pamoja na masuala mengine, wakiwa wamekita kambi maeneo ya Nakuru County ili kuja kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata haki. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja. Tafadhali piga subscription, ubonyeze kengele, kisha ukishabonyeza kengele like video, alafu uweze kuishare tafadhali. Ni ombi langu kwamba kipindi ambapo unatusemeza, tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. Kama ni nchini Kenya, ingekuwa ni vizuri uweze kutujuza. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tujuze eneo ambalo ulipo. Raila Odinga ameweza kuelekea upande wa India. And by the way, baba ameweza kutujuza kwamba amefika India kwenye mkutano ambao aliweza kuitiwa na marafiki zake. Baba anaelekea India kipindi Kalonzo Musyoka anazidi kusugua yule mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah pamoja na Hassan Omar na viongozi wengine ili kuweza kufungua sava. Huku sasa hivi muungano wa Kenya Kwanza ukisema kwamba sava la issue ya kufunguliwa kwa sava inahitaji waweze kupewa mwezi moja ama miezi mbili kadhaa ili waweze kufanya nini? Waanze kufungua sava kuanzia kiti cha MCA, MP, senator, governor pamoja na rais. Hawa watu wanataka kupoteza wakati by the way. Hizo ndizo habari mtazamaji wangu ambazo zimeweza kunifikia kwamba wabunge wa Kenya Kwanza wanataka waweze kupewa miezi miwili ama mitatu hivi ili waweze kujadili jinsi ambavyo watakuwa wanafungua servers. Na kipindi ambapo watakuwa wanafungua servers, wafungue servers za MC, MCA, MP, senator, governor pamoja na president ama presidential election. Swala la kupunguzwa kwa gharama ya maisha, wameweza kusema kwamba wanataka kuweza kuunda technical team ambayo itakuwa inajadili jinsi ambavyo watakuwa wanapunguza gharama ya maisha. Hii technical team, mtazamaji wangu, ni timu ambayo itakuwa inapita kote nchini kukusanya maoni ya watu, haswa wakulima. Je, mnaona nyinyi tuweze kuweka bei ngapi, bei ngapi? Hii swala la kupunguzwa kwa gharama ya maisha haijaweza kupunguzwa sasa hivi. Azimio wanataka ipunguzwe leo. Kenya Kwanza wanasema kwamba wanataka waunde technical team ambayo itakuwa inazunguka hapa nchini ili kuja kuhakikisha kwamba wanapata maoni jinsi ambavyo watakuwa wanapunguza gharama ya maisha. Odinga yuko upande wa India na ameweza kupost picha pamoja na caption akitueleza kile ambacho kimeweza kumchukua India katika mtandao wake wa Twitter ama mtandao siku hizi ambao unajulikana kama ni X. Unajulikana kama X. Baba aliweza kusema hivi: Mama Ida Odinga and I are in India, courtesy of our mutual friends who graciously introduced us to the fundamentals and advantages of Ayurvedic practices. Alafu hiyo picha mtazamaji wangu unaiona ni kana kwamba kuna vitu ambavyo, kuna taji ambayo Mheshimiwa Raila Odinga aliweza kupewa mkononi, kisha hapo kando kuna Mama Ida Odinga akiwa anatabasamu kabisa, baba akiwa amepewa zawadi hiyo. Unajua baba ni mtu ambaye yuko na marafiki, unanielewa mtazamaji wangu. Sasa ni mtu ambaye anaweza akaitwa wakati wowote, haswa wakati ambapo baba anazidi kupasha misuli ili kuweza kuhakikisha kwamba anajiandaa kuweza kuwania kiti cha urais ama kuweza kumuunga mkono yule ambaye atakuja kumpendelea kwamba sasa wewe ng'ang'ania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027. Baba, unajua yule ni mtu ambaye nimekuambia kuna marafiki, maybe ameweza kuitiwa mikutano maybe ya kibiashara, mikutano ya kuweza kupeana uhasia jinsi ambavyo siasa zinapaswa kuweza kupigwa. Kumbuka kwamba Mheshimiwa Raila Odinga ni legend wa masuala ya siasa hapa nchini pamoja na kote duniani. Odinga, by the way, kuna wale ambao wamekuwa wakiuliza mbona Raila Odinga ameweza kunyamaza kipindi ambapo serikali ya Bwana Zakayo inazidi kutonyoa. Take this from me, my viewers. Raila Odinga ameweza kuchill kidogo ili kuweza kupeana wakati na muda yale mazungumzo ya bipartisan yaweze kukamilika. Isije ikawa kwamba baba anaandaa maandamano, upande mwingine yale mazungumzo yanaendelea, alafu William Samoei Ruto akuje kuleta kisingizio kwamba tulikuwa kwenye mazungumzo ya bipartisan, huku upande mwingine wakiendelea kusukuma maandamano. Baba amesema kwamba ile siku ambayo mazungumzo ya bipartisan yatakamilika hivi ndipo atakuja kutoa tamko lake kamili. Unanielewa mtazamaji wangu? Upande mwingine, cha kushangaza, William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wameweza kuondoka hapa nchini. Kenya, by the way, let me tell you, Kenya iko na wasafiri, tourists. William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wameweza kuondoka hapa nchini, huku sasa hivi wakiwa wameachia Musalia Mudavadi ama Moses Wetangula taifa la Kenya kuweza kuongoza. William Samoei Ruto ameelekea upande wa Saudi Arabia, huku Rigathi Gachagua akielekea upande wa Belgium. Unanielewa mtazamaji wangu? Na Raila Odinga ameweza kuelekea upande wa India kwenye ziara yake ya kibinafsi. Baba yeye yuko huru kuweza kutembea kwa sababu hayuko kwenye serikali, hayuko. Watu ambao wako kwenye serikali wanafaa kuketi chini kuwafanyia Wakenya kazi, lakini sasa hivi wameenda kuzurura. Ziara hii ya wao wawili inakuja, mtazamaji wangu, kipindi ambapo tulisikia Gachagua juzi akisema kwamba wameelewana na William Samoei Ruto kwamba hawataweza kuondoka hapa nchini wote wawili mara moja. Mmoja ataenda nje, mmoja asalie nchini aweza kuongoza taifa, lakini imekuwa ni kinaya. Katika taarifa ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha Taifa Leo zinasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kuchoma kwa matamshi yake baada yake na Rais William Samoei Ruto kuondoka hapa nchini, licha ya kauli yake ya majuzi kwamba hawataweza kusafiri ng'ambo kwa wakati mmoja. Juma moja lililopita tangu Rigathi Gachagua kusema kwamba alikubaliana na Rais William Samoei Ruto hawatakuwa nje ya nchi kwa wakati mmoja, lakini kwa wakati huu viongozi hao wawili wanazuru ng'ambo. Rais William Samoei Ruto yuko katika jiji la Riyadh, Saudi Arabia, anakohudhuria kongamano la uwekezaji katika ukumbi wa King Abdul Aziz International Conference Center, huku Bwana Gachagua akiwa Brussels, Belgium, anakowakilisha mkubwa wake katika kongamano lingine. Nikiweza kunukuu katika kongamano la mpango wa uwekezaji King Abdul Aziz International Conference Center, Riyadh, Saudi Arabia, Rais William Samoei Ruto aliandika katika anwani yake ya mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter. Hii ilikuwa ni saa chache baada ya Bwana Gachagua kuondoka nchini kuelekea Ubelgiji na Ujerumani. So Rigathi Gachagua ameelekea Ubelgiji ambao ni Belgium, kisha aelekee Germany. Gachagua atazuru mataifa mawili. William Samoei Ruto yuko upande wa Saudi Arabia. Hawa watu by the way wanakaa lini hapa nchini kufanyia Wakenya kazi? Tusemezane tu kweli, hawa watu wanaketi lini kufanyia Wakenya kazi? Gachagua hajaweza kutuambia ameenda kufanya nini upande wa Belgium pamoja na Ujerumani, japo amesema kwamba ameenda kuwakilisha tajiri wake ambaye ni William Samoei Ruto. Gachagua aliweza kupewa jukumu la kuweza kubadilisha ama kuweza kuleta mageuzi katika sekta ya kahawa hapa nchini, lakini sekta hiyo imeweza kufifia. Gachagua peke yake aliweza kusimama akasema kwamba ameweza kulemewa. Sasa analemewa kivipi kipindi ambapo ameenda kuzurura upande wa Ujerumani pamoja na Ubelgiji? Upande mwingine William Samoei Ruto ameondoka hapa nchini kuelekea Saudi Arabia, eti kwamba ameenda kuketi kwenye meza ya uwekezaji ya mambo ya entrepreneurship. By the way, let me tell you, hawa watu wanaketi lini hapa nchini kuweza kuwafanyia Wakenya kazi? Kwa sababu wiki iliyopita William Samoei Ruto alikuwa upande wa wapi? China kwa siku 3. Sasa hivi ameweza kuelekea upande wa Saudi Arabia kwa siku 2. Rigathi Gachagua yuko upande wa Belgium pamoja na Ujerumani ambao ni Germany. Alafu wakirudi hapa nchini wanaanza kuzurura kupiga kampeni.
Wakenya wakianza kugoma, unasikia eti kwamba wapewe wakati watekeleze kazi. Hao watu wanafanya kazi lini, mtazamaji wangu? Sio kubaya, hao watu wanafanya kazi lini? Kitu cha kwanza, hao watu wote wanaondoka hapa nchini, vitu ambavyo wanaenda kufanya kule nje hatuvijui ni maendeleo gani, ama wameweza kuelekea katika biashara zao za kibinafsi. Unajua Odinga hata akienda biashara zake za kibinafsi haina tatizo, kwa sababu anatumia pesa zake. Lakini sasa hao watu wawili wanatumia pesa zetu, ushuru wangu na wewe, kuweza kuzuru upande wa Saudi Arabia pamoja na Germany na Belgium. Wanatumia ushuru wako. Huku hapa nchini gharama ya maisha iko juu, taxes ni zile ambazo ziko juu, kazi hamuna. Hawa watu wataketi chini lini waanze kusolve mambo kama haya? Wataketi chini lini? Juzi ndiyo William Samoei Ruto ametuambia kwamba El Nino sasa haitakuwa hapa nchini. Unanielewa? Alituambia kwamba El Nino haitashuhudiwa hapa nchini. Lakini zile pesa, yale mabilioni ambayo yalikuwa yametengewa katika sekta ya El Nino yatakuwa yameenda wapi? Si hizo pesa zimepotea? Hizo pesa zimepotea kabisa, jinsi ambavyo wanazidi kupoteza pesa zingine kuzuru mataifa ya kigeni. Wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya hawa viongozi wawili kuondoka tena kwa mara moja kuelekea nchi za ng'ambo, kuondoka kwa wakati mmoja? Gachagua umeweza kusikia yuko upande wa Belgium pamoja na Germany. Umeweza kusikia William Samoei Ruto yuko upande wa Saudi Arabia. Saizi wakirudi hawa watu wote wawili, William Ruto atatuambia kwamba amepewa kazi upande wa Saudi Arabia, Gachagua atatuambia kwamba alipewa kazi upande wa Germany pamoja na Belgium. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Upande mwingine tushajua kwamba Raila ya aliweza kualikwa. Yule ni mtu ambaye mtazamaji wangu yeye anajisimamia, hatumii pesa za mlipa ushuru, anajisimamia kibinafsi. Unlike hao watu wengine wanatumia pesa za mlipa ushuru kuzurura. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mingi zaidi tafadhali. Kila ambacho nakuomba usiondoke bila ya kupiga subscription.